Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Habari ndugu jamaa na rafiki, tunawasalimu katika jina la Yesu. Tunawakaribisha ndugu zetu wote ambao mmekuwa mkitufuatilia toka tulipoanza kurusha masomo haya, na Mungu awabariki. Pia kwa wale ambao mmeanza kufuatilia leo, haya ni mafundisho yanayorushwa kutoka kwetu kanisa la saa 11. Leo tuko somo namba 70. Hivyo kama umeanza kutufuatilia leo, unaweza ukatafuta na yale yaliyopita kuanzia 1 mpaka 69 upate kuona hapo kuna mambo ya msingi ya muhimu ya kukujenga. Leo somo letu namba 70 lina kichwa kinachosema patakatifu kafara bora zaidi. Hii hapa ni hazina ambayo imechukuliwa kwa watu wengi, makanisa mengi hakuna. Kwa hiyo tunakukaribisha upate kujua nuru hii. Mwenyekiti wenu leo, jina langu ni Joseph Erasto. Kama ilivyo ada, tutakuwa na Pastor Paulo Tula. Kwa ajili ya mwendelezo wa somo letu, nipate kumkaribisha apate kutukabidhi mbele za Mungu na pia apate kutuletea kile ambacho ametuandalia leo. Nafikiri ni kizuri zaidi, maana somo lenyewe linashawishi. Karibu sana.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Salama.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tumepiga magoti mbele yako saa hii tukijiweka wakifu mikononi mwako, ututumie upendavyo katika kuyatimiza mapenzi yako. Tumwagie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, ili tukaweze kubainisha na kupambanua hizi kweli za milele. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo namba 70 lenye kichwa kinachosema patakatifu kafara bora zaidi. Nimekuwa naambia kwamba kilicholitenga kanisa la SDA na makanisa mengine ya Babeli ni kwamba waliamini katika kafara ya mbinguni ambayo ile ya msalabani ni ya kumalizia, lakini walipogeuka na kuwa kama makanisa mengine wamepoteza dira, au tungesema wamebugi step.
Step.
Nisomee Kutoka 25 mstari wa 8.
Kutoka 25:8, mafungu ya muhimu katika somo letu nasema, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao.
Upembuzi yakinifu wa hema takatifu. Ile hema takatifu ambayo iko kwenye misingi ya Waadventista wa Sabato, ile ni kiini macho. It is just a paradox. Yaani shetani mwenyewe, kwa sababu haielezei kwamba ni kitu gani kilichoko hapo. Kilichowafanya Wasabato wawe na moto wa kupeleka injili ya ujumbe wa malaika watatu ni fundisho la hema takatifu. Maana ndiyo nini? Ndiyo msingi wa imani yetu, ndiyo moyo wa imani yetu. Upembuzi yakinifu wa hema takatifu. Sitaki kutumia muda mwingi kupita maelezo kwa kina. Ningependa kukupa funguo za kufahamu somo hili.
Funguo ninazohisi tunahitaji haraka, lakini sijasikia zinaelezwa jinsi nilivyozipata zimeelezwa kwenye vitabu. Ninadhani kuwa shetani yuko kazini akijaribu kufunika akili za Waadventista ili wasifahamu ujumbe ambao Mungu alitupatia sisi kutoa kwa ulimwengu. Na wengi wetu tunarudi nyuma. Leo ninatumai kuwa tunaweza kusonga mbele. Je, Mungu aliwapatia kwa ajili ya nini Waisraeli wa kale sherehe hizi zote za kutisha? Je, hoja yake ilikuwa nini? Kila wakati mtu alipotenda dhambi, ilibidi achukue mnyama na kumchinja kwa mikono yake mwenyewe, na damu ilitiririka, na damu ilibidi itumike kwa njia fulani. Na hivyo alifanya nini kwa hili? Siku baada ya siku, wiki baada ya wiki, mwaka baada ya mwaka, patakatifu hapo lazima palichafuliwa sana kiasi kwamba ingekuwa vigumu kuhimili uvundo. Mungu alikuwa anafanya nini? Hebu tuangalie haraka. Nani wewe ulishawahi kwenda machinjioni?
Mm.
Pamoja na usafi, hebu niambie ile harufu ya pale.
Mzito.
Sasa niambie kwenye hekalu la Yerusalemu, kila siku watu wanachinja makondoo, mang'ombe.
Ukiwa mbali tu unajua kama hapa ni machinjioni.
Niambie ile harufu ilikuwa inaleta picha gani? Sasa ngoja nikupatie. Alikuwa anajaribu kuwafundisha watu hao kutisha kwa dhambi au kuogofya kwake. Ile harufu ya machinjioni tu maana yake, yani inatisha. Mnyama aliwakilisha nini? Alikuwa ni Kristo, sivyo? Je, hawakilishi Kristo?
Mm.
Je, ni nini kingetokea kwa Kristo kwa sababu ya dhambi? Hakuna kitu ambacho kingelazimika kumtokea isipokuwa kwa ukweli kwamba Mungu alitaka kuokoa wenye dhambi. Ikiwa Mungu hakujali wenye dhambi, hakuna chochote kingetokea. Lakini Mungu anawapenda wenye dhambi. Upendo wake ulimsukuma. Mungu alitaka kuwafundisha watu hao uovu wa dhambi na inafanya nini kwake. Yaani kizazi hiki kwa mfano hawaoni kinyaa cha dhambi. Sasa wale wa Israeli walitakiwa kuona kinyaa cha dhambi.
Mm.
Hebu niambie, unapoenda machinjioni, wengine wanaweka nini mkono kwenye pua, si ndio?
Mm.
Nini? Unaona na yale mandege marefu marefu yenye miguu mirefu wanaita mabwana afya yako huko, yanakula mizoga.
Hatari.
Nini unafundishwa? Sasa kila siku kwenye hekalu makondoo yanachinjwa, ilikuwa ni kuwafundisha ubaya wa dhambi. Dada White anatueleza kuwa msalaba wa Calvary ni ufunuo wa maumivu yaliyoingia ndani ya moyo wa Mungu mwanzoni mwa dhambi, na maumivu hayo yameendelea kwa miaka yote hiyo. Kuumia na msalaba ulikuwa kufunua maumivu hayo ili tuweze kufahamu ni nini Mungu anateseka, kwa sababu anavumilia umati huu wa watoto wake waovu ambao kila wakati wanafanya uchafu na kuumiza moyo wake. Yaani kila unapotenda dhambi ni harufu mbaya katika pua za Mungu. Yaani inaleta kinyaa. Ninyi wazazi mnaelewa hilo, sivyo? Angalau kidogo. Ni lini maumivu yatatoka mioyoni mwa wazazi? Wakati watoto wanapoacha kutenda dhambi, wanapokuja kwa toba na kutubu na kusema, oh, naomba unisamehe, sitafanya hivyo tena. Alikuwa anavunja glasi, unaona angalau amepunguza kuvunja glasi, unasema angalau
Nafarijika.
nafarijika kwamba angalau amekuwa kweli. Vipi kuhusu mwenye dhambi? Hicho ndicho Mungu alitaka kuwafundisha Waisraeli hao. Usiendelee kutenda dhambi kwa sababu inaendelea kuumiza toka ndani yake, na ndiyo sababu mara moja kwa mwaka walikuwa na huduma ya upatanisho ili kuwakumbusha kuwa kuna wakati ambapo Mungu atasafisha nyumba, kusafisha hekalu. Na hicho ni kitu kingine ninachotaka kugusa, hekalu. Lengo la Injili ni kuondoa dhambi. Kusudi la kuumbwa kwa ulimwengu huu na historia yake ya miaka 7,000, miaka 6,000 ambamo udhihirisho unafanyika, na miaka 7,000 ambamo kumbukumbu zote zinakaguliwa na wanazitazama na kusema ni njema, kwamba kile ambacho Mungu alikifanya katika uumbaji wa siku sita, alifanya kwa siku sita, siku ya saba aliangalia na kusema ni njema. Sasa hapa kuna Iliyo halisi hapa ni uumbaji halisi. Moyo wa mwenye dhambi unapaswa kufanywa upya. Lazima kuwe na uharibifu, utakaso wa dhambi na kufanywa upya haki katika moyo wa mwanadamu. Na Yesu alikuwa mzaliwa wa kwanza wa hekalu jipya la Mungu, yaani kichwa, na alituonesha jinsi inavyotakiwa kufanywa. Na sasa anawaita watu wake katika siku hii halisi ya upatanisho. Tafadhali njoo kwenye utakaso wa hekalu la Roho. Unasikia huko jamani?
Amina.
Ndiyo maana mimi nakazana kusema acha dhambi.
Ndio.
Yaani unasema eti Mungu tupatie mvua za masika. Za masika zitakuja wapi wakati bado natenda dhambi? Anasema kwamba na walitakiwa kufanya nini siku hiyo ya upatanisho? Walisimama wakizitaabisha nafsi zao. Hakukuwa na dhambi zilizoletwa mahali patakatifu. Kila mmoja alitubu binafsi. Siku ya upatanisho hakuna dhambi, hawakupaswa kutenda dhambi. Siku ya upatanisho, na leo sisi tuko kwenye siku ya upatanisho.
Naam, tangu Oktoba 1844.
Imeanza tangu Oktoba 20. Kwa hiyo maana yake dhambi inatakiwa kukoma. Walikuwa wakistabisha nafsi zao, na hii ndiyo siku ambayo utakaso ungetokea. Sasa unapata picha. Mungu leo amelita kanisa la Waadventista kuwasilisha ujumbe wa patakatifu, na hasa siku ya upatanisho iliyoanza mnamo 22 Oktoba 1844, ambayo wanathiolojia wetu naita nini? Viongozi, naita ring leaders, ambayo wanathiolojia wetu wengine wanaitupa sasa, au kwa sasa hivi wameshaitupa chini. Oh, dada White alitabiri jambo hilo. Sikiliza ndugu na dada, tuko katika upeo wa mwisho wa hatari au crisis. Tuko ndani yake hivi sasa, na Mungu anasema atakuwa na wajumbe watakaowaita watu wake, kuwaita wasiotii katika hekima ya wenye haki. Na ndugu na dada, ninafanya hivi sasa, hiki ndicho ninachokifanya sasa, na Mungu anainua watu kote katika dhehebu hili. Dhehebu hili, yani ninaposema dhehebu, maana yake ni kwamba ili dhehebu la SDA unaloliona ni mmoja mmoja anatoka huko ndiye anafahamu hizi kweli, lakini kama corporate shirika nasema limesha temwa. Wachache hapa na pale na wananena. Usidhani kwamba ni mimi tu, dunia nzima kila kona wapo wanaopiga ujumbe huu. Na Mungu sasa anachukua hatamu mikononi mwake mwenyewe, kwa sababu kimadhehebu bado hatujamaliza, au sio? Madhehebu yote yamelala usingizi. Anachukua hatamu mikononi na anaenda kutumia watu wa kawaida. Tumefikiria katika kiwango cha kwenda ulimwenguni na Injili na kuieneza, na tumekuwa na waongofu elfu kwa siku kwa zaidi ya siku 1000. Kilio kikuu, je, hutambui kuwa ni sahihi mbele yako? Inatokea, lakini ni nini kusudi la kilio kikuu? Unaposema kilio kikuu, eti kilio kikuu kusudi lake ni nini?
Kilio kikuu ni kusudi la kutimiza ule ujumbe wa Mathayo 24:14 kwamba na injili itahubiriwa ulimwengu mzima kuwa ushuhuda. Itakuwa injili ya kilio kikuu ni kuwa ushuhuda kwa ulimwengu, na pia wale walioko Babeli watoke.
Watoke wabakije, si wakome kutenda dhambi.
Wakome kutenda dhambi, washike amri 10 za Mungu na imani ya Yesu.
Anasema kuwaleta watu, lakini lengo kuu ni nini? Unaleta watu, lakini lengo kuu ni nini?
Kwa
Je, Mungu atasubiri kwa muda gani kabla ya kuja? Inasema wazi kabisa kwamba Kristo anasubiri kwa hamu ya kutamani udhihirisho wa kuzaliwa kwa tabia yake, tabia yake kamilifu kwa watu wake. Wakati tabia ya Kristo itakapozalishwa kikamilifu katika watu wake, ninanukuu, ndipo atakapokuja.
kuja
Matapeli tapeli bado haji. Yaani wale watu ambapo tabia yake itadhihirishwa katika hao watu, ndipo Yesu atafanya nini?
atakuja.
Sasa angalia, ni nini kinakawiza kuja kwa Yesu mara ya pili? Je, ni kufikisha ujumbe wa Injili ulimwenguni? Kama ni kufikisha ujumbe, sasa hivi si runinga, masimusimu, si inaenda.
Ndio.
Asema tungeweza kufanya hivyo kwa wiki mbili. Eti sasa hivi si ndio kama wasema evangelism via satellite, kina Mark Finley wanapiga Injili, yani dunia nzima inakwenda. Lakini je, hiyo mbona Yesu hajaja?
Kwa sababu watu bado wanashikilia yale mambo ambayo yako kinyume na amri 10 za Mungu.
Asema pamoja na vifaa ulimwenguni leo tungeweza kupeleka ujumbe wa injili ulimwenguni kwa wiki 2 au labda mwezi. Nitasema kidogo. Ni nini kinakawiza kuja kwa Kristo? Waadventista wa Sabato wameacha jukumu lao, wamepumbazwa, wamekuwa Walaodikia, wao ni vuguvugu, wanadhani ni matajiri na wamejitajirisha kwa mali na hawahitaji chochote, eh? Wana viburi, si ndio?
Nasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha.
Ehe, yaani wananyodo, sijui niseme nini. Je, mimi ni mkali sana kwetu? Mimi ni mmoja wao. Je, ni kweli? Je, ni wito gani? Tubuni, tubuni, nunueni kwangu dhahabu iliyojaribiwa kwa moto. Je, umesoma Malaki sura ya 3 mstari wa 1? Mjumbe wa agano atakuja ghafla kwenye hekalu lake kuwasafisha na kuwatakasa wana wa Lawi. Je, umesoma hiyo? Anakuja lini kwenye hekalu lake? Alikuja mnamo mwaka 1844 kwenye hekalu lake. Anasema, je, nisome kauli hizi? Oh, inachukua muda mrefu kuzisoma, lakini je, utaniamini nisipozisoma? Sikiliza The Great Controversy ukurasa 426. Hebu bwana nisomee hiyo.
The Great Controversy ukurasa wa 426, Ellen White anasema kuja kwa Kristo kama kuhani wetu mkuu katika patakatifu pa patakatifu kwa ajili ya utakaso wa patakatifu palipoletwa kuonekana katika Danieli 8:14, kuja kwa mwana wa Adamu kwa mzee wa siku kama ilivyowasilishwa katika Danieli 7:13. Hiyo ni kwa ajili ya hukumu, ni kwa ajili ya hukumu, unajua. Na kuja kwa Bwana katika hekalu lake lililotabiriwa na Malaki, na amenukuu tu Malaki 3 ile niliyokusomea.
Ni maelezo
Kwenye Early Writing anasema ni maelezo ya tukio lile lile, na hii pia inawakilishwa na kuja kwa bwana harusi kwenye ndoa, yaani harusi. Anaweza kusoma juu ya hiyo
Unaweza kusoma juu ya hiyo katika ile writings, harusi ya mwana kondoo kwa watakatifu wake katika Yerusalemu mpya, mji mpya wa Mungu. Sijui kama tuko pamoja kwamba yani Yesu kuja kwenye hekalu lake ni ndoa, maana yake watu wanakoma kutenda Hekalu sio yale majengo, hekalu ni wewe na mimi ambao tunamtii Kristo.
Ndio. dhambi.
Hawa wanaelezwa na Kristo katika mfano wa wanawali 10. Sasa hawa wote ni kitu kimoja na wale wale walianza mnamo mwaka 1844, bado hawajakamilika kwa sababu mimi na wewe tumetoka. Je, tumekuwa tukifanya nini ambacho hatukupaswa kuwa tunafanya na nini tumekuwa hatukifanyi ambacho tulitakiwa kuwa tunakifanya? Oh, ningetamani kuwa na masaa 2 na ningekusomea haya yote. Kazi kubwa inaweza kufanywa katika ulimwengu wetu ni kumtukuza Mungu kwa kuishi tabia ya Kristo. Amina.
Amina.
Ehe. Hiyo ndiyo kazi kubwa zaidi unayoweza kufanya. Hiyo ni kuishi tabia ya Kristo.
Amina.
Utaishije tabia ya Kristo? Una nini ili kuishi tabia ya Kristo? Una nguvu ya mapenzi yako. Hiyo ni yote, nguvu yako tu ya mapenzi. Na unaweza kuamua kuanzia sasa hadi siku ya mwisho kwenda njia ya Mungu na kutii amri zake zote na yote hayo, na utabaki ukiruka mara kwa mara. Umejaribu? Naam. Ikiwa hujajaribu, jaribu na utapata. Kuna nini? Vizuri. Mzigo ni mzito sana kwetu, lakini Mungu anasema fanya hivyo na nitakuokoa.
Amina.
Je, atakujaje kuwaokoa? Na hiyo inaingia zaidi kwenye somo letu. Bila kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Sasa nitakuwa jasiri na kukupa baadhi ya funguo hapa unazoweza kuwa hujasikia kabla. Baadhi yenu mnazo, lakini wengine mnaweza kuwa hamnazo, lakini ziko kwenye vitabu, na ikiwa ningekuwa na wakati ningeweza kusoma moja kwa moja kutoka kinywani mwa nabii wa Mungu. Damu ya Yesu Kristo ni ufunguo wa ushindi juu ya dhambi, na nina hakika huelewi hilo au sio? Nimewauliza watu wengi wanieleze, na nitakuwa mwaminifu, sijapata mtu hata mmoja katika miaka yote ambayo nimekuwa Mwadventista aliyewahi kunieleza hilo. Eti damu ya Yesu ni nini bwana? Ngoja hehe.
Damu ya Yesu. Hiyo tunaipata Waebrania 9:14. Si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa Roho wa milele itawasafisha dhambi zenu na matendo maovu mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Ehe. Yaani wewe umekuwa mjanja sana. Roho Mtakatifu ndio damu ya Yesu.
Naam.
Nasema, na katika somo nadhani inasema kitu fulani juu ya au sawa. Hiki ni moja ya mambo tunayokubali, ni muhimili amini tu, lakini hivyo sivyo Mungu anavyosema. Nabii wa Mungu anasema kuwa ikiwa unakosa hekima muombe Mungu, ndivyo anavyosema katika Biblia. Na anasema kuwa Mungu, sina hakika kama ninaweza kunukuu kauli hii sawasawa na masharti yote, kwani kuna kadhaa katika hizo zinazoingiliana. Lakini Mungu katika kujibu maombi yetu na kujitoa kwetu atatufunulia siri zake binafsi.
Amina.
Anasema kwamba siri za Mungu sio siri kwa sababu anataka kuzificha, lakini kwa sababu ya udhaifu wetu. Labda hatujakomaa vya kutosha. Huwezi kuelezea mambo fulani kwa watoto kwa sababu hawajakomaa vya kutosha au ujinga, anasema. Sasa labda ukomavu, hatuwezi kufanya mengi zaidi yake, ingawa tunaweza kufanya kitu fulani. Baadhi ya watu wamekuwa zaidi katika umri sawa ule ule kuliko wengine walivyo, unajua. Yeah? Yaani wa kanisani mmoja anakuwa yuko juu, mwingine chini. Kwa nini?
Ndio chini.
Mmoja anajishughulisha. Lakini tunaweza kufanya kitu fulani juu ya ujinga wetu. Tunaweza kuingia kwenye vitabu hivyo na kutafuta nini Mungu anasema. Na unajua Mungu anasema nini? Mungu anasema kwamba damu ni uhai au uzima, ndivyo anavyosema. Kwa hiyo wakati Yesu alipomwaga damu yake, alimwaga uhai au uzima wake. Je, Yesu alikuwa na uzima wa aina gani? Vema, Yesu alielezea, anasema kama vile Baba alivyo na uzima ndani yake, vivyo hivyo amempa mwana kuwa na uzima ndani yake.
Yake.
Sasa ametugawia uzima wake mimi na wewe, lakini uzima aliyotupatia ni uzima wa masharti, na tunapokufa tunatoa roho, roho ya uzima humrudia Mungu aliyeitoa. Lakini sikiliza, Kristo mwana wa Mungu, yani Mungu alikuwa ameshiriki kila kitu naye, alikuwa amempa uzima ndani yake kama tu Mungu alivyokuwa na uzima ndani yake. Na hakuna kitu hata kimoja katika ulimwengu huu, hakuna hata chembe iliyowahi kuumbwa ambayo haikuumbwa kupitia mwana. Biblia inasema aliumba kila kitu na bila yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ninaeleza tu kile Mungu anachosema, hayo sio maneno yangu. Yesu alisema wakati mmoja wapo alipoulizwa, tuoneshe Baba, yeye alisema vizuri, umepoteza pointi hiyo. Je, hufahamu kabisa kwamba Baba yu ndani yangu na mimi ni ndani ya Baba? Biblia inasema Mungu ni roho, na Yesu alisema roho haina nyama na mifupa kama mnavyoniona. Biblia inasema Mungu haonekani, hawezi kuonekana vizuri. Hiyo inasimama ili kutafakari. Ninadhani kuna sababu zaidi ya moja. Ninadhani ni mkubwa sana kuonekana kwa jambo moja, kama mchwa akiangalia jengo kuu la dola. Mchwa haoni jengo kuu la dola, anaona tu mkwaruzo kidogo kwenye ukuta wa chini pale chini. Yesu alisema, ikiwa ameniona mimi, nimemwona Baba. Sasa angalia, ninaweza kusoma kauli hapa inayosema, na labda nitafanya hivyo, kwamba Yesu ni hekalu la Mungu.
Naam.
Tunazungumza juu ya patakatifu, unajua, na panapaswa kutakaswa na yote hayo. Nabii wa Mungu anasema kwamba Kristo ni hekalu la kweli. Je, nisome? Kwa bahati mbaya, hicho ndicho aliwataka hao Waisraeli huko nyuma wawe. Sikiliza. Bwana alimfunika na utukufu wake mwenyewe, huyo ni Musa, ili apate kuona mfano huo, na kulingana huo vitu vyote vilifanywa. Sikiliza, ilikuwa ni Israeli aliyetaka kumfanya maskani yake.
Sio lile jengo, alitaka kwamba Waisraeli ndio wawe maskani yake.
Yake.
Sikiliza, ilikuwa anasema kumbuka Yohana sura ya 14 ambapo anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawatumia msaidizi mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu. Hatutawaacha yatima, tutakuja kwenu na kufanya makao yetu pamoja nanyi milele. Je, mnakumbuka hilo? Anataka watu wake wawe makao yake kama Kristo alivyokuwa makao ya Baba, na kupitia yeye vitu vyote vilifanyika. Kristo alitoa uzima wake ili watu wake waushiriki. Sikiliza, nitakusomea. Kwa hiyo kwa Israeli aliyetaka kumfanya makao yake, alikuwa amefunua kusudi lake kamilifu la tabia. Mfano ulioneshwa mlimani wakati sheria ilipotolewa kwenye mlima Sinai, na Bwana akapita mbele ya Musa akatangaza, Bwana Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi. Sikiliza sasa, Israeli walikuwa wamechagua njia zao wenyewe, hawakuwa wamejenga kulingana na kielelezo. Sasa anaongea juu ya patakatifu halisi. Je, hawakuijenga hiyo kulingana na kielelezo? Ndiyo, walijenga patakatifu kulingana na kielelezo, lakini jengo gani linalozungumziwa ambayo hawakujenga kulingana na kielelezo? Nasikia hapo jamani, hawakuwa wamejenga kulingana na kielelezo cha ambacho ni nani?
Ndiyo. Ni Kristo.
Kristo. Walikuwa wamechagua njia zao wenyewe, lakini Kristo, hekalu la kweli kwa ajili ya maskani ya Mungu, liliunda kila undani wa maisha yake duniani kulingana na nia ya Mungu. Je, Mungu alikaa ndani ya Kristo? Hekalu lilikuwa wapi ambamo Mungu alikuwa akiishi? Kristo alikuwa hekalu. Sikiliza, kwa hiyo tabia zetu zinapaswa kujengwa kwa ajili ya makao ya Mungu kupitia Roho. Umesikia hapo jamani?
Ndiyo.
Ili tuwe hekalu lake, tuwe kanisa la Agano Jipya, mimi na wewe, dhambi ikome, kisha koma, basi anaishi ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Isisikike. Mtakatifu.
Hiyo ni nukuu kutoka kwa Waefeso sura ya 2. Inasema jengo limewekwa pamoja sawa ili kujengwa kwa ajili ya maskani ya Mungu kupitia Roho. Je, unapata picha? Kile ninachojaribu kukuonesha ni hekalu la kweli, na isipokuwa tu tunalitumia kwa hali yetu binafsi. Leo ni faida gani kwamba tunajifunza? Mungu anangoja akitamani kukuandaa kuwa mshiriki katika hekalu lake jipya. Hekalu jipya ambalo Kristo alikuwa hekalu hapo awali, hekalu la Roho la Mungu, sio hayo majengo jengo. Aliweka chini uzima wake wa milele, vinginevyo asingekufa. Aliweka chini, na ninaamini alifanya hivyo katika patakatifu pa mbinguni kabla ya kuja kwenye ulimwengu huu, kwa sababu hakuwepo kama Kristo mbinguni baada ya kuja hapa, au sio? Je, alikuwa bado anaishi kule juu? Aliacha utukufu wa mbinguni. Alifanya nini? Aliachilia uzima wake wa milele kwa hiari, alimwaga damu yake ya uhai, Roho wa milele wa Mungu aliyempa uzima ndani yake. Unaipata hiyo eh? Na ndiyo maana naambia kukataa kafara ya mbinguni hasara kubwa kwa Waadventista, wamepotea milele. Au huipati? Ninaweza kukusomea kauli zinazofananisha moja kwa moja damu ya Kristo na uzima wa Kristo. Unapomwaga damu, unamwaga uhai au uzima. Wakati Yesu alipoachilia roho wa milele wa uzima wake wa milele, alikwenda kulala kama wewe na mimi tunavyofanya wakati tunapotoa roho, lakini yeye alitoa roho ya milele na ikarudi kwa Baba aliyeitoa. Ndiyo maana alipowaambia wanafunzi wake, nitamwomba Baba naye atawatumia nini?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, si ndio msaidizi?
Ndiyo.
Je, unajua ni nini kingine anaelezea? Anasema Kristo anakaa ndani yetu kupitia Roho wake.
Wake.
Ni Roho wa Kristo anayekaa ndani yetu. Roho Mtakatifu wa Kristo ni uzima wa Kristo. Ninaweza kukusomea hiyo, ninaweza kusoma hiyo.
Roho Mtakatifu ni uzima wa Kristo, na huo ndio anamwomba Baba atume kwako na mimi katika maombezi yake. Hapo ndipo patakatifu pako.
Amina.
Je, anataka kutushushia Roho Mtakatifu kwa nini? Kwa sababu anataka wewe uwe mshiriki katika hekalu jipya ambalo yeye ndiye kichwa. Lakini kichwa hakiwezi kufanya kazi vizuri bila mwili, au sio? Na hapo ndipo anakaa sasa hivi akikungoja wewe na mimi kuitikia kuacha dhambi. Sasa tunaitikiaje? Kutakasa hekalu la Roho. Hekalu lazima litakaswe kwa ajili ya kukaa Roho, na ikiwa hutalitakasa hawezi kuja, kwa sababu hawezi kukaa katika hekalu lisilo safi. Lo, nina kauli nyingi hapa, sijui nianzie wapi. Sikiliza hii moja. Review and Herald, Aprili 25, 1893. Hebu nisomee hiyo nukuu.
Hii nukuu ya Review and Herald inasema ni kupitia kwa wakala mwenye nguvu wa Roho Mtakatifu ndipo serikali ya shetani inaweza kutiishwa na kutawaliwa.
Ehe.
Ni Roho Mtakatifu anayeshuhudia dhambi na kuiondoa kutoka nafsini kwa idhini ya wakala wa kibinadamu. Aha, sasa hapa kuna kitu nimekipata. Biblia inasema kwamba mpingeni shetani naye atafanya nini?
Ehe.
Atawakimbia. Kwa hiyo hapa kumbe ni kupitia kwa wakala mwenye nguvu, Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu.
Sasa hawa ndugu wanamkataa, wana hasara.
Sasa unapokuja na utatu wako mtakatifu, Roho Mtakatifu hawezi kukaa, kila dhambi unatwangwa chini. Anasema hatafanya bila idhini yako.
Wanapigwa roho wa shetani.
Ngoja niendelee kusoma kupitia sifa za Kristo, na hicho ni kitu kingine kinachohitaji kuelezewa.
Naam.
Mtu anaweza kuwa na uwezo wa kutumia nguvu zake bora kabisa. Huo ni uhuru wake wa kuchagua na kuondoa dhambi kutoka nafsini mwake.
Okay.
Ngoja nitoe hapo angalizo. Je, ni sehemu ya sifa za Kristo kwamba alitoa uzima wake wa milele, Roho wake Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, zawadi bora kabisa ambayo mbingu zingeweza kutoa, kuishi ndani yetu ili tuweze kushinda dhambi zote na kuhuishwa tena katika sura ya Mungu tulioumbwa nayo? Kumbuka, Kristo alitamka kwamba, hebu nisomee hiyo nukuu.
Nukuu inasema Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa msaidizi au mfariji ambaye angechukua nafasi yake. Mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yaani uzima wake au nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala naye huisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote
Ile ya msalabani isingekuwa na maana.
yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unatakaswa. Kwa njia ya Roho muumini huwa mshiriki wa asili ya kimungu. Amina. Kristo ametoa roho yake kama nguvu ya kimungu kushinda uovu wote, sio nusu, wa kurithi na mazoea na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa lake.
Wakurithi na mazoea.
Unaweza kuipata hii katika Review and Herald May 19, 1904 ukurasa 42.
Haya, nisomee na hiyo kwenye Pambano Kuu.
The Great Controversy, pambano kuu ya Kiingereza ni ukurasa wa 313/314. Anasema Kristo alikuwa amejishusha ili kutoa juu yake mwenyewe asili ya mwanadamu.
Asili ya mwanadamu,
Angelazimika kubeba uzito usioelezeka wa laana kadiri ambavyo angefanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi.
dhabihu kwa dhambi.
Na bado malaika wanatamani kuwa hata katika kudhalilishwa mwana wa aliye juu angeonekana mbele ya watu na utu unaostahili tabia yake.
Asante. Inapaswa kutambuliwa kuwa kafara ya patakatifu pa mbinguni inayojumuisha zawadi yake ya juu kabisa, yaani zawadi bora ambayo mbingu zingepata kutoa, ilikuwa au ni bora zaidi na kafara yenye manufaa zaidi iliyotolewa kwa niaba ya mwanadamu. Kafara ya milele ililipa adhabu ya mshahara wa dhambi ambayo ni mauti ya milele, na vilevile kutoa tiba kwa asili ya dhambi. Kafara ya mwana wa mtu Ilihusisha zaidi ya mauti yake ya pili msalabani na siku tatu usiku na mchana kaburini. Yaani moja ni kwa ajili ya uhuisho, regeneration, na nyingine ni kwa ajili ya ukombozi, redemption.
Amina.
Sasa kosa la wanautatu ni kuangalia msalaba, redemption, nimekombolewa, nimekombolewa, huku anaendelea kuzini, kuiba, kuanga.
Alafu anasema
Wamesahau uzima wa Kristo ndio ulikuwa muhimu. Ndio maana anasema kwamba kafara patakatifu ni bora zaidi, kwa sababu ndio ilitoa tiba ya dhambi.
na wanaposema hayo maneno wanaendelea kutenda dhambi. Oh, hakuna mkamilifu. Wanasahau kama Yesu alisema mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu alivyo nini?
Wale watakatifu 144,000 lazima wafike kwenye pointi ambapo dhambi inakoma katika maisha yao, sio siku moja wala mbili, yani wiki moja, wiki ya pili mpaka yani wewe unasubiri kufanya nini?
Mkamilifu. Amina. Takuwa kina Henoko kunyakuliwa.
Kuhamishwa. Anasema, hebu nisomee hiyo nukuu. Shetani alikuwa
Shetani alikuwa akifurahi kwamba alikuwa amefanikiwa kudhalilisha sura ya Mungu katika ubinadamu. Ndipo Yesu alikuja kurejesha ndani ya mtu sura ya muumba wake. Hakuna mwingine isipokuwa Kristo ndiye anaweza kuumba upya tabia ambayo imeharibiwa na dhambi.
tabia
Alikuja kufukuza mapepo yaliyokuwa yamethibiti dhamiri.
yamedhibiti dhamiri.
Alikuja kutuinua kutoka mavumbini, kurekebisha tabia iliyoharibika kwa mfano wa tabia yake ya kimungu na kuifanya kuwa nzuri kwa utukufu wake mwenyewe. Hiyo unaipata kwenye The Desire of Ages ukurasa wa 37 aya ya 3.
The Desire of Ages aya ya 3. Nisomee na hiyo nyingine
Hii hapa ni The Desire of Ages ukurasa wa 166 aya ya 2, anasema wakati Yesu anahudumu katika patakatifu juu, bado kwa roho wake ni mhudumu wa kanisa duniani.
juu. Kwa roho wake. Yani wewe na mimi mioyo yetu lazima itakaswe, si ndio maana yake?
Amina.
Sio hayo majengo, achana na majengo.
Jengo likianguka je?
Jengo bwana, jengo likianguka kanisa la Mungu lipo, hilo ni jengo tu.
Ni jengo. Naam.
Anasema kwamba Yesu anangoja. Hebu soma hiyo hapo tena nyingine.
Hii hapa ni kutoka kwenye The Signs of the Times, Oktoba 3, 1892 aya ya 4.
The Signs of the Times.
Nayo inasema hivi: Yesu anangoja kuwapulizia mitume wake wote na kuwapatia uvuvio wa Roho wake anayetakasa.
Uvuvio wa Roho wake anayetakasa.
Amina.
Roho wake anaye na kupenyeza
Takasa na kupenyeza mvuto muhimu kutoka kwake mwenyewe kwenda kwa watu wake.
wake.
Lazima watende kwa Roho wake.
Lazima watende kwa Roho wake. Yani ndio maana mapenzi yako yatimizwe.
Amina.
Sio sisi bali wewe ndio utende ndani yetu,
Yatimizwe ili wasiwe wao tena wanaoishi, bali Kristo anayeishi ndani yao.
bali ndani yao.
Yesu anatafuta kuweka juu yao wazo kwamba katika kutoa Roho wake Mtakatifu anawapatia utukufu ambao Baba amempatia, kwamba yeye na watu wake wawe umoja katika Mungu.
Wawe umoja katika Mungu. Sinakumbuka ile sala ya Anania, wawe na umoja, Yohana 17.
Yohana 17, wawe na umoja kama sisi tulivyo.
Nisomee na hiyo nyingine tena.
Hii yenyewe inatoka kwenye The Desire of Ages ukurasa ni 827 aya ya 3. Anasema nafsi ya uzima wake, anasema Kristo anawapatia pumzi ya Roho wake mwenyewe.
Kristo pumzi ya Roho wake mwenyewe. Anafanya hiyo jioni ya ufufuo.
Naam, nafsi ya uzima wake mwenyewe.
Asante. Usiniambie kuwa huwezi kuondoa dhambi kutoka nafsini mwako.
Inawezekana kabisa.
Ukiniambia hivyo unamwita nabii wa Mungu mwongo.
Na Biblia unaita Mungu
Lakini huwezi kufanya hivyo bila damu ya Kristo. Damu ya Kristo hututakasa na dhambi zote. Na damu ya Kristo ni nini? Je, inawakilisha nini? Ninapaswa kusema Roho wake, uzima wake. Na nina kauli zingine kuonesha kuwa uzima wake ni upendo wake. Kuna siku moja nimwambia kwamba Mungu ni roho, Mungu ni upendo.
upendo.
Kwa hiyo Mungu ni roho ya upendo. Kwa hiyo damu ya Yesu ni nini? Upendo. Unaona hiyo hesabu bwana?
Naam, na amri 10 nazo ni upendo.
Ehe, lengo ya amri 10 ni upendo.
Upendo.
Mungu ni roho, Mungu ni upendo.
Upendo.
Kwa hiyo Mungu ni roho ya upendo.
Upendo.
Kwa hiyo damu ya Yesu ni upendo.
Upendo.
Haya, tuendelee. Najaribu kuwarejesha kwenye masomo ya nyuma. Na Biblia inaposema Roho Mtakatifu anapopokelewa humwaga upendo wa Mungu moyoni pote. Upendo ni nguvu ya nia ya ulimwengu huu. Upendo ni kiini cha uwezo wa Mungu. Mungu ni upendo.
Kila kitu kilichowahi kuumbwa kiliumbwa kwa uwezo wa upendo. Sasa sitaingia kwenye maelezo ya kina ya kisayansi ya kitu hicho kwa sababu siyaelewi yote. Yaani tutakuja kuingia kwenye agano la milele, hapo ndio utasema ara, kumbe naweza nikaishi hata mwezi mmoja bila kutenda dhambi.
Maisha yote.
Nasema lakini jambo moja ninalojua ni kwamba hakuna nguvu katika moyo wa mwanadamu iliyo kuu zaidi kuliko upendo kumsababisha mtu kufanya kitu fulani. Atafanya vitu ambavyo hataki kufanya na kama asingevifanya wakati upendo unapomgusa. Je, niko sahihi? Na mpaka upendo wa Mungu ujaze mioyo yetu, ndugu na dada, kamwe hatutajisalimisha kwa utakaso wa hekalu la Roho kwa kushirikiana na Mungu na kuondoa dhambi kutoka nafsini mwetu. Nina uwezo wa kuamua kuacha kutenda dhambi. Ninaweza kufanya hivyo, sijafungwa, isipokuwa Bwana aondoe kinga yake na niruhusu nishindwe na shetani. Lakini anaahidi kuwa hatafanya hivyo. Alisema angependa kumtuma kila malaika mbinguni ili kutulinda kuliko kumruhusu mmoja wetu ashindwe na shetani.
Naam.
Ikiwa hutaki kushindwa na shetani, ndugu, sio lazima ushindwe. Tumia utashi wako. Wakati mwingine anatuweka kwenye jaribio. Kwa nini? Kwa sababu njia pekee unayoweza kujenga utashi na kukuza tabia thabiti ni sawa na unavyofanya na misuli. Unaona?
Naam.
Misuli unaweza ukapingwa yani kwa kutumia misuli. Anasema lazima uiweke kwa kunyosha na kuitumia, na ndivyo utashi na tabia vinavyojengwa. Lakini ikiwa utaweka tabia yako kwenye mstari, utashi wako kwenye mstari, Mungu ameahidi kwamba atamwomba Baba, na wakati atakapowaona watu wake pale katika moja ya maono ya ile writings, anaona hapo hawako tayari na mambo yanafungwa, na hiyo ni sasa hivi. Anamsihi baba yake, anasema, Baba, damu yangu, damu yangu, damu yangu, damu yangu, mara nne. Na mwangaza mkali unatoka kwa Baba kuja kwa Yesu, na anaelezea kwamba Yesu anapokea kutoka kwa Baba ili kukupa kila mbaraka kutoka mbinguni unaokuja kupitia wakala wa Roho Mtakatifu. Ninayo kauli hapa hapa. Je, una nia kweli kufuata yale ambayo Mungu amepanga kwa siku hii ya upatanisho? Siku tunayokuwa kitu kimoja na Mungu, siku tunayoungana naye. Ndoa imekamilika kabla ya kufungwa kwa rehema. Hiyo iko katika ile writings. Kichwa na viungo vitaoana. Naposema kichwa maana yake ni Kristo.
Yes.
Viungo ni mimi na wewe na wale wote waliokubali kuzaliwa mara ya pili.
Naam.
Mvua za masika za Roho Mtakatifu huleta kumwagwa kamili kwa uzima wa Kristo kwa watu wake, na kutakuwa na manusura 144,000 baada ya maangamizi haya ya makuu, baada ya maangamizi haya makuu, watakaoishi bila dhambi na kusimama mbele za Mungu bila mpatanishi. Na huo ni udhihirisho, usichanganywe na hayo. Huo ni udhihirisho kwa sababu Ibilisi alimshtaki Mungu kwa kuwa na sheria isiyoweza kutunzwa. Kwa hiyo Yesu alikuja na kuthibitisha hilo katika ubinadamu rahisi, kwamba inawezekana kuishi sheria yake kwa msaada wa asili ya kimungu ambayo Mungu alimpa Yesu ili kutupatia mfano wa jinsi inavyofanyika. Na Yesu akasema, nifuate, chukua msalaba wako unifuate.
Amina.
Na tuna sauti ngapi katika kanisa letu leo zinazosema haiwezi kufanywa? Haimaanishi hivyo eti huwezi kushinda dhambi. Yesu anasema nifuate, haiwezi kushinda dhambi. Yaani ziko sauti nyingi tangu wachungaji mpaka
Yaani maana yake ni kukubali lile agizo la shetani kwamba Mungu ametoa sheria ngumu kuwabana viumbe, haiwezekani.
haiwezekani kushinda bwana.
Kwa hiyo wanaposema kwamba haiwezekaniki kushika amri 10 za Mungu, wanarudia kauli ile ile ya shetani, sawa na wale wanaosema mlaze pema peponi.
Yeah. Oh, ndugu na dada, tuko katika wakati ambapo dada White anatabiri kwamba tutaacha mafundisho yetu makuu, tunakwenda kuasi na uharibifu wa Yerusalemu. Anasema kwamba ulitokea huko nyuma, anasema hiyo itarudiwa na ni nini Yerusalemu ya leo? Oh, sipendi kusema hili, lakini Yerusalemu ni nini leo? Eti kanisa lake, Kanisa lake, eti kanisa lake ndio kwa kanisa lake ni CSDA.
Seventh Day Adventist Church sasa hivi amejiita Association.
Ehe, siku inakuja karibuni sasa, wakati kazi ya kanisa letu itakapomalizika.
Amina.
Mungu hawezi kulitumia tena, limefanya yote linaloweza kufanya kama kanisa, na itakuwa uzoefu wa mtu binafsi, na kutakuwa na vikundi vidogo katika maeneo yaliyotengwa. Ndivyo vitabu vinavyosema, si ndio jamani?
Ndiyo, masalio.
Nilikuwa na profesa wangu mmoja, kila siku akiingia darasani kule Philippines anasemaje? Anasema General Conference Yesu anapokuja itakuwa imetoweka. Division haipo, union haipo, sijui viconference na vifidi havipo, makanisa makubwa makubwa hayapo. Atakuta na nini? Washiriki wa kawaida tu wakiwa ndio wanaendesha kazi, eh?
Amina. Na niwakumbushe watu, kama mnafuatilia unabii wa Ufunuo 17, alikuwako naye hayuko naye tayari kupanda kutoka kuzimu kwenda kwenye uharibifu. Anapopanda na anapojiandaa mfalme wa kaskazini, hakuna taasisi yoyote, hakuna kundi lolote tambulikani katika jamii ya watu ambayo itabakia likiwa limeungana. Itakuwa ni mtu mmoja mmoja ambaye atakuwa amepitishwa katika pepeto na kushinda, ambaye atakuwa amenunua dhahabu iliyojaribiwa kwa moto, ndiye atabaki amesimama. Kwa hiyo na wewe unapokuwa unatusikiliza, tunajiandaa, tunatamani na wewe uwe mmoja wetu katika miongoni mwa wale ambao watakuwa na imani iliyojaribiwa kwa moto.
Asante. Nadhani ujumbe ambao nimeuleta tangu somo la kwanza mpaka sasa hivi naingia hili somo la 70, sidhani kwamba mmewahi kusikia popote. Yumkini ndio wakati wa kupepetwa.
Naam.
Alright, ningetaka mtu fulani aweke kitu fulani kwenye magazeti yetu ili kuamsha watu wetu. Natamani yani Wasabato wote wangeamshwa, lakini wamesinzia. Wachungaji ndio wanamelala fofofo, kwaya zinaimbia maiti, lakini kila kitu bado ni Laodikia.
Wako vuguvugu.
Ninasema ukweli. Ninashangaa umeangalia televisheni yako katika wiki chache zilizopita. Ninamaanisha habari, tuko hapo, tupo, na itakapopita haitakuwa rahisi, haitakuwa rahisi, lakini utakwenda juu au chini, si ndio jamani?
Ndio.
Kuna mahubiri wanasema nini? Neti?
Net event.
Hebu niambie yalipopita nini?
Net event tu yenyewe msikie umetoa wapi?
Yani wale wachungaji wenyewe ni wasanii sanii tu. Jamani.
Na yule mchungaji alihubiri kuhusu Ufunuo 13 na hata hakumtaja mnyama ni nani.
Yani nakwambia, hey, ni ekumene. Anasema siku inakuja na siku iko karibu ambapo kila mmoja atapatilizwa. Utaenda chini au utazama chini au utaenda juu. Ni pepeto.
Mara kinne.
Anasema sasa Mungu anasema kwamba desturi hizi za zamani, ibada hizi baadhi yake tunazifanya katika ibada za kanisa na kadhalika. Tuna huduma yetu ya meza ya Bwana na zingine zote, na ninashangaa ni watu wangapi wanaelewa kweli ni nini huduma hiyo ya meza ya Bwana inahusu. Eti huko SDA meza ya Bwana inahusu nini?
Naam. Wala hawaelewi.
Ambapo tunakula mwili na kunywa damu ya mwana wa Mungu. Ninashangaa tunafahamu nini juu yake? Eti ninyi wa Sabato, unapoenda kwenye meza ya Bwana unakula kale kamkate, nini unafanya?
Na wala hawakumbuki uchungu wowote wa ukombozi wao.
Je, unajua kile anachosema? Maana ya kweli iliyoshuka kutoka mbinguni.
Mbinguni.
Wakati alipokuwa akiongea juu ya hiyo, alikuwa akitoa maoni yake juu ya Yohana sura ya 6, ambapo Yesu anazungumza juu ya hii, unajua, na hivyo watu wengi walimwacha. Msipoula mwili huu, tunakulaje mwanadamu, si ndio?
Na kuinywa damu yangu. Wakaanza kuona chizi huyu.
Na hawakuweza kumeza wakati aliposema kuwa wanalazimika kula mwili wake na kunywa damu yake, vinginevyo wasingekuwa na uzima wowote ndani yao. Hawakupenda hiyo, kwa hivyo walimwacha, si ndio? Huyu amechizi, huyu hamna kitu. Si hata sasa hivi ndivyo ilivyo.
Ndivyo ilivyo. Hata wanaosema kwamba tunafanya hivyo wanafanya kwa maigizo.
Yani anasema kwamba huduma zote hata wale wachungaji ni maigizo tu, ni formalities, hakuna chochote katika wokovu ambacho kinaongezwa. Anasema maana ya kweli iliyoshuka chini kutoka mbinguni ni Roho Mtakatifu, si ndio jamani?
Naam.
Mnanisikia jamani? Msipoula mwili huu, si ndio?
Naam.
Anasema maana ya kweli iliyoshuka chini kutoka mbinguni ni Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu lazima ufyonze uzima wa Kristo aliyouachia ambao ulirejea kwa Baba, na sasa Yesu alikwenda msalabani na akafa mauti ya pili, mauti ya milele ya mzambi, ambamo hakuna tumaini la ufufuo.
Ufufuo.
Na ishara kwamba alikufa mauti ya milele, ana alama za misumari.
Naam.
Yule asiyekuwa na alama za misumari ndiye tunatakiwa kufanya nini? Kumula, kumfyonza. Milele alifunga mlango wa kupata tena ule uzima wa milele aliyokuwa nao kabla. Angekuwa ameutoa wakati wowote katika maisha yake hapa duniani, lakini katika Getsemani alifanya uamuzi wake wa mwisho. Ndiyo sababu alitokwa jasho la damu pamoja na matone. Nasikia hapo jamani? Makubwa makubwa ya damu. Alitoa uzima wake milele kwangu na kwako, na isipokuwa wewe na mimi tunaitikia na kuja kujenga hekalu jipya, anaachwa huko nje kwenye baridi. Unasikia jamani?
Ndio.
Kama wewe na mimi hatuachi dhambi, hatuji kujenga hili hekalu, anabaki ni kichwa lakini viungo havipo. Anangoja hekalu la mwili wake lijengwe ili ndoa iweze kufanyika na mwili mpya wa Kristo ukamilike.
Amina.
Sasa anakaa katika watakatifu wake, Baba na Mwana na Roho wa uzima wa milele wa Mungu atakuwa ndani ya watakatifu wake. Waamini hilo? Sikiliza, ahadi ni kwa washindi wa Laodikia, na hao ni wewe na mimi hapa. Ikiwa tunataka kuwa kwake yeye ashindaye, nitampa kukaa pamoja nami katika kiti changu cha enzi. Ahadi ya namna gani? Kama vile mimi nilivyoshinda na kuketi chini wapi? Pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
Amina. Ya. Pia hapo nimepata kitu kingine kwamba kama mimi nilivyoshinda na kupata kukaa pamoja na Baba katika kiti chake cha nini?
Nasikia?
Cha enzi. Na ninyi vile vile lazima mshinde. Usiposhinda kama mimi nilivyoshinda, hakuna kukaa.
Huwezi hiyo ndoa haitakamilika.
Na niwakumbushe kitu kwamba Kristo afungi harusi na bibi harusi ambaye ni kirema. Kwa hiyo watakatifu wote lazima wawe wakamilifu ili apate kufunga ndoa ambayo iko kamili.
Yaani wameacha dhambi.
Ndio maana 144 yani wanasema kwamba hawakunajisika na wale wanawake.
Anasema ni bikira. Yaani mafundisho yote yale ya makanisa yaliyo asiasi yote achana nayo, ndio upate maana iliyoshuka kutoka mbinguni, yaani Roho Mtakatifu.
Mbinguni. Amina.
Je, unatambua kile kilicho katika somo la leo? Je, unatambua kilichomo ndani? Natumaini kuwa Roho wa Mungu atagusa mawazo yako, na baadhi ya mambo niliyosema ni sehemu ya 10 tu ya yale ambayo ningeweza kusema. Yatakuhamasisha kuwa safi na Mungu na kushiriki imani yako na wengine, ili tuweze kuwapata hivi karibuni watakatifu 144,000 wanaoelewa kile Mungu anachokifanya na wako tayari kwenda naye ili aweze kumaliza kazi. Nasikia huko jamani?
Hiyo.
Ujumbe huu kama nifuatia tangu somo la kwanza mpaka leo naingia la 70, sidhani kwamba ulishazoea kusikia ujumbe kama huu. Linda kumjua Bwana, Novemba 9, siku hii pamoja na Mungu. Hili ni kesha, sawa? Bwana, unataka nifanye nini? Matendo 9:6. Wale wanaokazana kuwa washindi watafuatwa na vishawishi vya adui. Mnasikia huko jamani? Hebu nisomee hapo. Endelea.
Shetani atawajaribu waharibu kanuni ambazo wote wanapaswa kudumisha, ambao watafikia kiwango cha juu ambacho Mungu ameweka mbele yao. Shetani anafurahi wakati anapoweza kuongoza roho zifuate maoni potofu hadi majina yao yafutwe kwenye kitabu cha uzima na kurekodiwa kati ya majina ya wasio haki. Tunaweza kushinda tu kwa njia ambayo Kristo alishinda, kwa utiifu kamili kwa kila amri ya Mungu. Dini ya kweli ni utii kwa amri zote za Mungu.
Zote za Mungu.
Kila nafsi iliyookolewa lazima isalimishe mipango yake yenyewe na ifuate mahali Kristo anapoongoza njia. Unafahamu, lazima usalimishwe kwa Kristo ili usafishe na kutakasa asafishe na kutakasa na kuondoa uchafu.
Ili asafishe na kuondoa uchafu.
Hii itafanyika daima tunapopokea sawa mafundisho ya Kristo.
Mafundisho ya Kristo.
Oh, ni kiasi gani tunahitaji urafiki wa karibu zaidi na yeye.
Na yeye tunahitaji kuingia katika kusudi lake na kutekeleza mapenzi yake, tukisema kwa moyo wote, Bwana, unataka nifanye nini?
Ehe. Bwana, unataka nifanye nini?
Mtoto wa Mungu anapaswa kufikia mafanikio ya juu zaidi na zaidi.
Mafanikio?
Anapaswa kutubu kila dhambi ili kwa mfano wake wengine waweze kusaidiwa kutubu dhambi zao na kuthamini imani inayotenda kazi kwa upendo kutakasa roho. Anapaswa kuwa macho kila wakati, bila kulala, bila kugeuka nyuma, lakini akishikilia kila wakati kwenye alama ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo.
Akishikilia kila wakati katika Kristo.
Tunapaswa kukumbuka daima ukweli kwamba wakati ni mfupi.
Wakati ni mfupi
Uovu unaongezeka kila upande.
kila upande.
Wenye haki wamewekwa kama taa ulimwenguni.
Ehe.
Kupitia kwao utukufu wa Mungu unapaswa kufunuliwa kwa ulimwengu.
Ehe.
Endelea kuweka mbele yako matukio mazito za siku ya usoni, uhakiki mkuu wa hukumu na kuja kwa Kristo. Wewe na familia yako mnapaswa kujiandaa kwa siku hiyo. Linda siku kwa siku kumjua Bwana, ukifurahi kama ni furaha yako, kuwa ni furaha yako, ni fursa yako kutangaza wakati wa kuja kwake.
Ukifurahi kuwa ni fursa,
Pale unaposimama na watoto wake waaminifu wanaongoja, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngojea atusaidie, na tushangilie na kufurahia wokovu wake.
Wake waaminifu wanaongoja. Huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie, na tushangilie na kuufurahia wokovu wake.
Isaya 55, barua ya 92, Novemba 9, 1911.
Isaya 25 mstari wa 9, barua ya 92.
Hiyo na mke
Kwa mume na mke. Yaani hiyo ni barua kwa nani? Kwa mume na mke.
na mke wanandoa.
Zawadi ya juu zaidi njema, kiini na msingi hasa wa wokovu.
Wokovu.
Anasema mojawapo ya michango mikubwa sana ya Waadventista katika mwendelezo wa uibukaji wa matengenezo ambayo Ellen White alisema yanapaswa kuendelea kila wakati, ilikuwa mchango wake kwa uelewa mzuri zaidi wa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya mwana wa Mungu kabla ya kafara ya msalaba. Nasikia jamani, Wasabato ndio walioleta hili fundisho la kafara ya wapi?
Naam. Ndio.
Ya mbinguni kwa mara ya kwanza, kwamba sio ile ya msalabani tu, kuna na ya mbinguni. Sasa nashangaa eti nao wametupilia mbali. Ukristo uliozoeleka umelenga kwenye mauti ya msalaba kama msingi wa wokovu. Hakuna kitu kinachoweza kuwa mbali na ukweli kama tutakaoukuta ukiwa umethibitishwa na maandiko na Ellen White. Ingawa msalaba ulikuwa muhimu, haukuwa msingi wala kusudi la wokovu wetu. Nasikia?
Ndio.
Msalaba ni muhimu, lakini sio msingi. Msingi ni dhambi ikome.
Na dhambi inakoma namna gani?
Ndiyo maana tiba ya dhambi ilitokea wapi? Kule mbinguni.
Mbinguni.
Na agano lilikuwa la nani?
Amina.
La Baba na Mwana.
Naam.
Agano la milele. Nilifundisha juu kwamba agano la milele nini maana yake? Ni masharti ambayo Kristo aliyatoa kwamba atakuja kuifia dhambi. Msingi kwa ndani umeunganishwa na kusudi, lengo la wokovu wetu. Bila Kristo kufanyika ndani, msalaba hautamsaidia mtu yeyote wokovu. Kristo alikuwa miaka 2000 iliyopita kwa ajili ya wale wote watakaompokea akiwa amefanyika ndani, lakini hakuna mtu hata mmoja atakayefaidika na mauti yake msalabani isipokuwa Kristo amefanyika ndani ya moyo wa mtu. Biblia inaielezea hivi. Wakolosai 1:27, hebu nisomee.
1:27 Wakolosai, maandiko matakatifu ya Biblia, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Nao ni ndani yenu tumaini la Wale wanaodai kuwa walinzi wa Isaya 56 mstari wa 10 hadi wa 12, hata walio wana matengenezo wamekosa kiini hasa cha mpango wa wokovu. Walishindwa kutambua kwamba mwana wa Mungu alitoa kafara nyingine ya milele wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine katika patakatifu mbinguni, wakati alipomwaga mwenyewe uwepo wa uungu wake wa awali tu, yani hali, na alikuwa amekuja katika mfanano wa mwili wenye dhambi ili kubakiza mchanganyiko wake na ubinadamu milele. Tendo lililotokea kabla ya tukio la msalaba lilikuwa mauti ya milele kwa uungu wake wa asili wa kuwepo tu. Somea hapo kifasihi.
Hii inapatikana kutoka kwenye SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa wa 155 safu ya kwanza.
Na hii ni
Inasema, kifasihi alimwaga mwenyewe Kumwaga huku kulikuwa ni kwa hiari, yaani unaweza kuangalia Yohana 10:17 na 18. Haingewezekana kwa Kristo kubakiza sifa za kimungu na bado akamilishe kuzaliwa katika sura nyingine.
Kuzaliwa katika sura nyingine.
Naam.
Soma na hiyo nukuu nyingine.
Anasema bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Alijinyenyekeza hata mauti, naam mauti ya msalaba.
Wafilipi 2:7 hadi 8.
Ilikuwa kafara ambayo mwanadamu bado hawezi kuelewa kabisa kwa uungu kujimwaga na kuchukua juu yake ubinadamu milele. Kafara hii haifahamiki kama ilivyopaswa kufanywa na mababa wa kanisa la kwanza au viongozi wa matengenezo, yaani wale church fathers wote wa Kikatoliki hakuna wana matengenezo kina Martin Luther walikufa hawajaifahamu, isipokuwa imekuja kufahamika katika kizazi cha mwisho. Yaani Waadventista wa Sabato ndio waliopewa fursa kwa mara ya kwanza kujua juu ya kafara ya mbinguni, zawadi ya juu zaidi njema ya mwana wa Mungu ambayo mbingu zingepata kutoa. Hebu nisomee nukuu yake hapo.
Kutoa. Anasema Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi yake ya juu kabisa mfariji ambaye angechukua nafasi yake. Mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yaani uzima wake, yaani nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unatakaswa. Kwa njia ya Roho muumini huwa mshiriki wa asili ya kimungu.
Mshirika wa asili ya kimungu
Naam, Kristo ametoa roho yake kama nguvu ya kimungu kushinda uovu wote na kurithi wote wa kurithi na mazoea na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa lake.
wa uovu wote wa kurithi na mazoea.
Waweza kuipata hii kwenye Review and Herald Mei 19, 1904 ukurasa wa 42.
Kafara iliyofanywa wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Kafara mbili, kuzaliwa katika sura nyingine na msalaba. Yaani kuna kafara hizi, nisikilizeni kwa makini.
Mbili.
144,000 hawatakaidi, wengine wataendelea na ukaidi. Kafara hizi mungemwaje msalabani kama asingefanyika mwanadamu?
Mbili.
Je, mnajua alifanyikaje kuwa mwanadamu? Kuna somo nakuja kulileta. Anasema kwamba nisomee hiyo nukuu, giza
Hii inatoka kwenye Manuscript Releases volume 12 ukurasa wa 409.
hebu soma hapo taratibu.
Anasema
Giza
giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka msalabani.
na kutoka msalaba.
Kristo aliinamisha kichwa chake na kukata roho.
Kristo na kukata roho.
Kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi.
Nyingine alikuwa kafara. Kama mkombozi lazima aende njia yote mpaka wapi? Kalvari.
Kalvari,
Kwa hiyo wewe unasema eti msabato eti ninaamini msabato kafara ni moja tu. Wewe hebu mfukue, nenda kwa mfukue ile ni G White umponde mawe au mchome. Hii ni nukuu. Hebu anasema kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama, yani ile incarnation alifikia nini?
kafara Kafara
Kiwango
cha kuwa kama kafara,
kama kafara, lakini sio kama mkombozi.
kama mkombozi.
Lazima atuthibitishie kwamba tunaweza tukaishi bila kutenda dhambi.
Dhambi.
Ilikuwa nini juu ya kuzaliwa katika sura nyingine ndani yake na yenyewe iliyofikia kiwango kilichopangwa kama kafara? Je, ni kiwango gani kilichopangwa ambacho kilihusishwa pamoja na kafara kwa upande wa mwana wa mtu? Kiwango kilichopangwa cha agano la milele kilikuwa mauti ya Musia. Nisomee Waebrania 9:16 na 17.
Kuwa makini usikilize, hii ni fungu la muhimu.
Yani hili ndio fungu linalowatwanga chini wana utatu.
Maana halijibiki kwa utatu.
Huwezi kulijibu.
Ni Waebrania 9:16 hadi 17 anasema, maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya.
Hebu nisomea hapo. Lazima iwepo mauti yake aliyelifanya.
Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya.
Kwa hiyo Kristo alikufa mauti ya milele, na ndiyo maana ana alama za misumari. Asiye na alama za misumari alienda wapi? Alikufa. Huo uhai, kumbuka Mungu hafi. Huo uhai tulirithishwa. Si agano la urithi.
Naam.
Kristo ni mrithi namba 1, ni kichwa. Sisi wengine namba 2, 3 mpaka 144.
Warithi namba 2 na 4. Na nimsaidie msikilizaji hapa au mtazamaji aenda akasome Wagalatia kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6 pale kuhusu urithi utaipata.
Wagalatia ngapi bana?
Wagalatia, hebu ngoja tumsomee hapa.
Umesoma mstari wa kwanza hadi wa 6, soma bana.
Haya, acha tumsomee msikilizaji hapa apate kupata kitu cha msingi sana. Wagalatia kwamba tunapata kuwa warithi pamoja na Kristo. Kristo mrithi namba 1, sisi warithi.
Sisi wengine namba 2, namba 3 mpaka 144. Alafu ndio wanaendelea wengine mpaka nini?
Naam, naam, naam. Naam, Wagalatia.
Katika nani? Katika ile miaka 1000. Wagalatia.
Wagalatia 4. Wagalatia, mbona unajificha bana? Mimi sio mvivu kufungua Biblia hivi. Anasema hivi. Naomba nianzie hapa moja. Anasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote wapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Tunarukia mstari wa 4. Hata alipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke. Amezaliwa chini ya sheria. Kumbuka hilo, kama ulivyo chini ya sheria. Kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana. Na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu.
Na tunarithi pamoja na Kristo. Haya, anasema kwamba giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka msalabani. Kristo aliinamisha kichwa chake na kukata roho. Kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi.
Kafara, mkombozi.
Manuscript Releases Volume 12 ukurasa 409. Kwenye vikundi vya soga vya mtandao wa SDA, wale wanaodai kuwa Waadventista wa Sabato wamekataa kuwa kuzaliwa katika sura nyingine ilikuwa kafara ya pili ya mwana wa mtu. Yaani wanakataa kwamba hiyo sio kafara.
Naam.
Kukanusha hivyo kunapinga moja kwa moja zawadi ya Roho Mtakatifu kwa kanisa katika nafsi ya Ellen White na vile vile akili ya kawaida. Kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo ilikuwa ni tendo la kujikana nafsi, si ndio?
Nafsi. Naam.
Yaani wewe ni mtoto wa mfalme. Mtoto wa wewe ndio ukaishi kama nani?
Mfalme. Kama mtumwa ndani ya nyumba.
Yaani una maambuzi yameenda yakala mahindi ya watu. Sasa unatakiwa ufanye nini ya kombo? Yaani utoke kwenye level ya mwanadamu, unaishi kwenye ikulu, wewe ukafyema nini?
Fikie. Mambuzi.
Mambuzi. Ufike ulale kwenye zizi la nini?
La mambuzi.
La mambuzi. Alafu unaanza kusema me, me, si ndio? Haya, yani jamani, huwezi kusema, yani unasema eti hiyo sio kafara. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo lilikuwa ni tendo la kujikana nafsi.
Nafsi.
Maisha yake yalikuwa ni yale ya kujikana nafsi daima. Utukufu wa juu zaidi wa upendo wa Mungu kwa mwanadamu ulidhihirishwa katika kafara ya mwanao wa pekee ambaye alikuwa ni mng'ao wa utukufu na chapa ya nafsi yake. Hii ndiyo siri kuu ya utauwa.
Amina.
Ni fursa na wajibu wa kila anayedai kuwa mfuasi wa Kristo kuwa na nia ya Kristo. Bila kujikana nafsi na kubeba msalaba hatuwezi kuwa wanafunzi wake. Selected Messages Volume 2 kurasa 185. Na hiyo hiyo juzi nilikuwa nakwambia kwamba zimewekwa hapo simu mbili, moja ya 500,000, nyingine ya milioni 1.
Ya 500,000. Na
Kujikana nafsi, yani nini maana ya dhambi? Dhambi ni ubinafsi. Sasa ujikane ubinafsi. Ilikuwa ni kafara iliyofanywa wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine ambayo ilileta karama ya Roho Mtakatifu, yani asili ya kimungu ya Yesu Kristo inayopatikana kwa ajili ya kupanda ndani ya mwanadamu utakaso wa nafsi kwa kufanyiwa kazi na Roho Mtakatifu. Ni upandikizwaji wa asili ya Kristo katika mwanadamu. God's Amazing Grace ukurasa 244, Chanzo cha Awali, manuscript ya 34 ya mwaka 1894.
94.
Ellen White alisema kuwa kuzaliwa katika sura nyingine ilikuwa kafara. Alisema kuwa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ilikidhi kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi. Musa alikufa wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine ili azaliwe kwa mfanano wa mwili wenye dhambi katika mwanadamu Mariamu, lakini hiyo haikumkomboa mwanadamu.
Mwili wenye dhambi.
Hebu tuangalie ufafanuzi wa kukomboa.
Hebu nisomee ufafanuzi wa kukomboa, maana kuna regeneration, kuhuishwa, sawa, au kuzaliwa mara ya pili na nini na kukomboa.
Ufafanuzi wa kukomboa.
Kukomboa ni nini?
Kukomboa: moja, kurejesha umiliki wa kitu kwa kulipa jumla maalum. Mbili, kulipa yaani kwa mfano au ahadi ya agano.
Ehe,
Tatu, kurejesha yaani kuponi kwa mfano na kupokea kitu fulani katika kubadilisha.
ni kwa mfano.
Nne, kutimiza yaani ahadi kwa mfano.
Tano,
Kubadilisha kuwa pesa taslimu, komboa hisa.
sita,
Kuweka huru au uokoaji au fidia.
ehe, saba,
Kuokoa kutoka kwenye hali ya dhambi na matokeo yake, tazama visawe.
ehe, nane,
Kutengeneza kwa ajili ya bei ya chini ya nguo ambayo yaani mashine ya kukausha nguo hukomboa kutokana na ukosefu wake wa huduma maalum.
tisa.
Kurejesha heshima, thamani au sifa ya. Ulibadilisha kazi ya mwisho lakini unaweza kujikomboa kwenye hii.
Nasikia hapo mauti ya kuzaliwa katika sura nyingine ya mwana wa mtu ndani yake na yenyewe haikutoa fidia.
Naam.
Kuzaliwa katika sura nyingine kulitoa njia ya kutuokoa kutoka katika hali ya dhambi, lakini sio matokeo yake. Njia ya kutuokoa kutoka katika dhambi ilikuwa zawadi ya asili ya Roho Mtakatifu ya kuzaliwa katika sura nyingine, lakini matokeo ya ukiukaji wetu wa sheria takatifu ya Mungu ni mauti ya milele. Mshahara wa dhambi ni mauti. Ili kulinda heshima na uadilifu wake, Mungu mwenyewe lazima athibitishe kwamba amri zake kwa wanadamu ziliwezekana kutunzwa, kwani shetani alisema zisingeweza kutunzwa. Na ndiyo maana ule uzima ulikuwa hujatolewa mpaka Yesu alipofanya nini? Alipokufa msalabani.
Naam.
Yaani alifua uzima ambao haukuwepo, na yeye ndiyo wa kwanza. Nilikuwa naambia juu ya agano la milele kwamba yeye ndiyo namba moja, mzaliwa wa kwanza aliyekuja kufanya demonstration, udhihirisho. Mwanadamu asingeweza kuwekwa huru kutoka katika dhambi zake mpaka zilipowekwa juu ya mkombozi, na hilo lilikuwa tendo la ukombozi. Hilo halikutokea katika mauti ya kuzaliwa katika sura nyingine iliyokidhi kiwango kilichopangwa kama kafara, yaani mauti ya musia au mfanyagano. Lakini tendo la kuweka dhambi zetu juu ya Kristo halikutoa tiba ya dhambi. Tendo hilo na mauti yake msalabani vililipa adhabu ya dhambi zetu au gharama ya ukombozi. Lakini tiba, yaani kiini cha tendo la wokovu, ilikuwa ni zawadi iliyowezeshwa na kitendo cha mwana kuzaliwa katika sura nyingine, yaani zawadi ya Roho wake Mtakatifu, asili ya kimungu, iliyowekwa kando katika kuzaliwa kwake katika sura nyingine, kama zawadi iliyorithishwa kwetu kwa kusudi la kuhuishwa kutoka dhambini na kwenda katika sura ya tabia yake, yaani upendo wa kujikana nafsi na haki kwa imani katika kuzaliwa kwake katika sura nyingine, na matendo ya kukomboa katika bustani ya Getsemani na msalabani. Vitendo vyote hapo juu vilikuwa muhimu kwa wokovu, lakini kiini, msingi wa wokovu, ilikuwa ni zawadi ya asili ya kimungu ya mwana kama tiba ya dhambi. Hilo lilikuwa tendo lake la juu zaidi na zawadi kubwa zaidi ambayo mbingu zingeweza kutoa, na bila hiyo kafara yake msalabani isingekuwa na maana yoyote, kwa sababu haikuwa msalaba uliotoa tiba, si ndio?
Ndio.
Suluhisho la dhambi. Msalaba ulitoa ukombozi kutoka kwenye adhabu ya dhambi kwa Kristo kuchukua dhambi zetu juu yake. Lakini msalaba hakutoa hata yote katika adhabu ya kifo. Siku tatu kaburini hazikulipa adhabu yetu ya mauti ya milele kwa dhambi. Kwa hiyo ni nini kililipa sehemu ya mauti ya milele ya makubaliano ya agano la milele la Musia? Mtarithije wakati baba yenu amefufuka? Si mna chizi?
Haiwezekaniki.
Afe milele, si ndio maana yake?
Yaani ni kama alikuwa amekufa afu baada ya muda akazinduka. Ule urithi unafutwa.
Yaani bila hayo mauti ya milele ya Musia ya Kristo ambayo ndiyo ilitoa tiba kwa dhambi, basi ukombozi eti mtaserebukaje na ukombozi wakati mwenye mali amefufuka? Kwa hiyo ni nini kililipa sehemu ya mauti ya milele ya makubaliano ya agano la milele la Musia? Mauti ya mwana kwa uwepo wa uungu wake pekee. Alikufa kwa hali hiyo tu ya uungu ya kuwa milele. Aliweka kando hiyo asili ya kimungu kama zawadi ya kurithisha kwa mwanadamu ili iweze kukaa ndani ya mtu yeyote atakayepokea zawadi hiyo kubwa kuliko zote za mwana.
Kiini cha injili ya wokovu kiko katika suluhisho, yaani Kristo ndani yako, tumaini la utukufu au kutukuzwa.
Utukufu. Amina.
Ukweli huu ni mojawapo ya michango mikubwa ya Waadventista kwa matengenezo. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu na shetani walikuwa wamefanya msalaba kuwa kafara ya pekee ya mwana wa Mungu. Hakuna dawa ya dhambi katika msalaba. Ukristo uliozoeleka uligundua kuwa hakukuwa na suluhisho la dhambi katika msalaba. Ndiyo sababu walihitimisha kuwa mwanadamu hawezi kushika amri za Mungu. Ndiyo sababu walikubali tu sehemu ya ubadilishaji wa vitendo vya ukombozi. Hiyo na ukweli kwamba mwanadamu angependa kuamini kuwa Kristo alifanya yote kwa ajili ya mwana badala ya kuwa katika na kupitia mwanadamu. Swala la msingi la wokovu. Kauli sahihi kabisa ya kwa nini mtu atii ni kwamba nia sahihi tu, sahihi na inayokubalika ya utii ni upendo na kisha imani inayofanya kazi katika upendo huo. Kwa hiyo tunatii kwa sababu tunapokea zawadi za upendo na imani, yaani upendo wa kujikana nafsi na imani ya Kristo. Imani yetu basi huakisi upendo wetu na kinyume chake katika tendo la kujisalimisha kamili kwa mapenzi ya Kristo. Hivyo basi tunatii kwa sababu tunapenda ukweli na tunachukia dhambi au makosa na matokeo yake. Lakini utii ni wa Kristo. Utii ni wa nani?
Kwa Kristo.
Ehe, mtu yeyote asije akajivuna kwa sababu utii wetu tu ni kwa kupokea zawadi ya kujisalimisha kikamilifu kupitia imani na upendo. Yaani bila Kristo kuja ndani yangu, yaani siwezi kuwa mtii. Utii ambao Wakristo wote hutoa sio wao hata kidogo. Wote ni wa Kristo, uliofanywa ndani na kupitia kwa Mkristo. Ndiyo maana ni msingi wa wokovu wetu, kwa sababu upendo wa kujikana nafsi na haki ya Mungu na Kristo ndiyo msingi wa tabia zao, yaani kuwepo kwao hasa. Na ndiyo maana utii wa Kristo ndani na kupitia sisi ndiyo msingi mkuu zaidi wa wokovu. Kiini cha Injili iliyothibitishwa kwa akili inayotafakari hiyo ni tukiangalia kauli iliyoko juu ya Ellen White, zawadi ya juu kabisa ilikuwa nini?
Zawadi ya juu kabisa ingekuwa zawadi ya kiini.
Ya kiini, si ndio? Kwa hiyo zawadi gani ilikuwa ya juu njema?
Naam.
Je, ni nini kiini cha Injili zaidi? Mauti ya Kristo msalabani au uzima wake na nafsi vilivyotolewa kwa mwanadamu kwa ajili ya huisho? Eti.
Kiini cha Injili.
Kiini cha Injili.
Hapo ni uzima wa nafsi vilivyotolewa kwa mwanadamu kwa ajili ya uhuisho.
Je, ni kiini kipi cha Injili? Zawadi ya asili ya kimungu ya Roho Mtakatifu au msalaba?
Hapo ni Roho Mtakatifu.
Yule Roho Mtakatifu ndio wa maana, kwa sababu ndiye atatuhuisha ili tusitende dhambi.
Kwa sababu
Na Wasabato wamebugi step, wamekalia msalaba, msalaba, matokeo yake wanakwenda mbali na mstari.
wamebugi.
Je, ni kwa uwezo gani tunashinda mielekeo yote ya urithi na mazoea ya uovu na kupokea tabia ya Kristo juu ya kanisa? Zawadi yake ya Roho Mtakatifu. Hicho ndicho kiini cha Injili. Ni juha tu, unasikia? Ni juha.
Juha.
Unajua juha? Bullies.
Mjinga mjinga.
Unajua bullies? Juha ni yani jitu ni jinga kupita kiasi.
Anaelekea upumbavu.
Au upumbavu nafuu, maana yani juha huyu sijui ninyi bwana, ni juha tu ndiye angeweza kuhitimisha kuwa msalaba ulikuwa mkubwa kuliko zawadi ya Roho Mtakatifu, asili ya kimungu ya Kristo. Kiini kiko katika tiba na tiba iko katika kiini. Fungu la Biblia ni Matendo 3:26. Naomba unisamee hapo.
Matendo 3:26, maandiko matakatifu ya Biblia yanasema Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake.
Yaani alimtuma nani huyo Roho Mtakatifu? Usije ukasema alimtuma Yesu. Yesu alienda mbinguni, anatutumia nani? Wakati tunapogeuzwa mbali na maovu yetu, hiyo ni tofauti na kuokolewa ndani yake. Somea hiyo nukuu tena.
Hii nilikuwa nasema, lakini kupitia nguvu ya kuzaliwa katika sura nyingine ya Kristo, Mungu akidhihirishwa katika mwili, nguvu ya Mungu inafunuliwa katika upole na uzuri.
Bali wote waliompokea.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Kwa uwezo huu tunaweza kushinda mwelekeo wetu wa uovu na hivyo kuboresha silka zetu ambazo sio kamili ili kusudi mapenzi ya Mungu yaweze kutimizwa ndani yetu. Unaweza kuipata hiyo kwenye barua ya 79 ya Mei 7, 1903 kwa J.A.
Ehe.
Baden na mkewe, The Upward Look, ukurasa wa 141.
Asante. Anasema Kristo angekuwa amerejea kwenye hali yake ya kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Nisomee hiyo nukuu.
Hii nukuu inasema ubinadamu wa mwana wa Mungu ulitetemeka katika saa ile ya kujaribiwa.
Ulitetemeka katika saa. Ehe.
Kwa sasa hakuomba kwa ajili ya wanafunzi wake kwamba imani yao isishindwe, bali kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe iliyokuwa majaribuni na katika maumivu. Wakati mgumu ulikuwa umekuja, wakati ambao angeamua hatima ya ulimwengu.
Ehe.
Hatima ya wanadamu ilikuwa inatetema kwenye mizani.
Ehe.
Hata sasa Kristo angeweza kukataa kunywea kikombe kilicho halali ya mwanadamu mwenye hatia.
Kukataa kunywea. Ehe.
Alikuwa bado hajachelewa.
Ehe.
Angeweza kufuta jasho la damu kutoka usoni mwake na kumwacha mwanadamu aangamie katika uovu wake.
Ehe.
Angeweza kusema hivi, hebu mwenye kuasi apokee adhabu ya dhambi yake, nami nitarudi kwa Baba yangu.
Ehe, pale Getsemani
Je, mwana wa Mungu atakinywea kikombe cha maumivu machungu?
atakinywa kiko. Ehe.
Je, asiye na hatia atakabiliwa na matokeo ya laana ya dhambi ili kumwokoa mwenye hatia? Maneno yenye mtetemo yanatoka katika midomo iliyokauka ya Yesu akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe.
Mapenzi yako yatimizwe.
The Desire of Ages, ukurasa wa 690 aya ya 2.
Mnasikia hapo?
Naam.
Ndio dakika ya mwisho anaenda kufa mauti ya milele. Kiini cha Injili ni hamu na mpango wa Mungu kumrudisha mwanadamu mwenye dhambi kwenye sura na tabia yake ya asili. Mpango, kusudi, lengo lilitokea muda mrefu kabla ya msalaba. Hivyo kiini cha Injili kilithibitishwa tu na msalaba na sio tu matokeo ya msalaba, ingawa haingekuwa kamili bila msalaba. Vitu vyote kwenye mpango wa wokovu, ikiwa ni pamoja na msalaba, hujumuisha kiini cha wokovu. Tumaini la Injili, tumaini la utukufu, kutukuzwa ni Kristo ndani yako, Kristo ndani yangu.
Yeah.
Hilo ndilo tumaini, kiini cha Injili. Hicho ni kitabu cha safari yangu ya Injili. Sentensi moja. Je, utapambana na hii? Ninaamini kiini cha Injili ni sababu kwa nini alikufa. A. Alikuja katika mfanano wa ubinadamu ili kuthibitisha kwamba mtu hata akiwa amelemewa na dhambi na tamaa ya kufanya dhambi ya ulimwengu wote uliowekwa juu ya ubinadamu wake, alitii mapenzi ya Baba yake kwa msaada wa Roho wake Mtakatifu. B. Ushindi wa Kristo ulikuwa kazi yake au zake ya haki, kazi ya mapenzi ya Baba yake. Mapenzi ya Baba yameelezwa katika sheria yake, yani nakala ya tabia yake. C. Mafuta ya neema ni nguvu ya tabia ya Mungu juu ya dhambi na Ibilisi. D. Zawadi za neema ni zawadi za tabia ya Kristo, yani Roho Mtakatifu akifanya kazi ndani na kupitia sisi.
Sisi.
E. Kazi zake ni matunda ya kushinda kwake. Hivyo matunda yake yanazaliwa tena kwetu kama matawi yake mwenyewe mzabibu. F. Matunda yake, yani ushindi wake, ndio msingi wa wokovu. Ushindi wake hadi mauti msalabani ulifanya ushindi uliopatikana katika bustani ya Getsemani uwezekane. G. Ushindi wa ubinadamu wa Kristo haukuwa kusamehe mwendelezo wa kutenda dhambi. H. Ushindi wa binadamu wa Kristo ulikuwa kufanya asili yake ya kimungu ipatikane kwa mwanadamu, yani kuishi ndani ya mtu aliyejitoa kwa kutii sheria yake katika moyo wa mwanadamu, na ndio msingi wa wokovu. I. Imani na upendo vilivyojaribiwa katika moto wa utii wake kama vinavyoonyeshwa ndani na kupitia sisi, ndio msingi wa wokovu. J. Je, yote imejengwa juu ya kazi zake katika na kupitia ndani yetu? Ndiyo. Umilele wa ndio. Kwa usiri wewe Yohana na wengine, kuna kwenye mtandao niwapata kwenye mtandao, kuna Yohana, kuna Kari, wote mnasema nina makosa, eti wanasema anaweza kushinda dhambi. Sasa thibitisha kutoka katika maandiko, maandiko tu, mtapatilizwa sana. Kuna mwingine alisema kwamba rejea nyumbani, Eti wewe tu naomba urejee nyumbani, nirudi Babeli, nirudi kwa Wakatoliki. Hii siri wala hawajui.
Lazima tujisalimishe kwa asili ya kimungu ya Roho Mtakatifu wa Kristo Bwana wetu, ili aweze kukaa ndani yetu na kufanya mapenzi yake mema ndani yetu. Mafundisho mengine yoyote ni injili ya uongo. Zawadi nzuri zaidi na ya juu kabisa ambayo mbingu zinaweza kutoa ndiyo msingi wa wokovu, na zawadi hiyo ni akili ya Kristo, tabia yake, sheria yake iliyopandwa ndani ya moyo wa mwanadamu. Hilo ndilo agano jipya. Msingi wa wokovu ni hilo agano jipya na njia ya kulitimiza. Msingi wa wokovu wetu ni Kristo ndani yetu na kafara ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine iliyofanya msingi huo uwezekane. Nahitimisha. Mnanisikia huko jamani?
Ndio.
Katikati ya vilio vinavyochanganya kama sasa, utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Tupatie mvua za masika, tupatie mvua za masika, tufunge siku. Hampati ng'o, kwa sababu hamjui kanuni, hamjui njia. Ni sauti ya mtu aliye nyikani. Yatengenezeni mapito ya Bwana, nyosheni njia ya mfalme mkuu Yesu, maana anakuja hakika. Mafundisho yasiyo katika Biblia ni upuuzi mtupu kuyafuata. Bwana anasema, tazama nimekuwekea baraka na laana, uzima na mauti, chagua. Najua kinacholeta shida ni Utatu Mtakatifu. Chagua huo ukaangamie na shetani kwenye moto, au kiri kwa Yesu alikufia na kutoa uhai wako kwa ajili yako ukapate kuishi. Mjumbe wa Mungu anasema tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje. Vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni.
Ulimwenguni.
Selected Messages Volume 1 ukurasa 122. Nadhani hili somo nililoleta leo, bwana, ulikuwa umeshalisikia popote?
Hapana, hapana,
Eh? Hebu niambie, hawa watu wa Kristo wa shilingi mbili hawa wana utatu wanaweza kuelewa kweli hiki nilichokileta?
hapana. Na pia niwaambie watu tu hapo wanaotutazama na wanaotusikiliza kwamba hao wanaowajieni na kuambia kwamba tunawaletea Injili, wapimeni katika vipimo. Soma Isaya 8:20 na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawaendi kwayo, kwenye ile Biblia King James Version anasema kwao ndani yao hakuna nuru.
Hakuna nuru.
Hakuna nuru kabisa. Ukimwona hana amri 10 za Mungu, hana ushuhuda au ana ushuhuda feki, nakwambia amri za Mungu zimegongomea msalabani, achana naye.
Au huwezi kuishi maisha matakatifu, huwezi kushinda dhambi.
Yanapingana na maandiko kwamba mtakuwa watakatifu, huyo achana naye kabisa.
Haya, mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio mtihani wetu sasa. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani.
Jumamosi.
Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Huu ni utangulizi tu. Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org au tovuti mpya ambayo na mambo mengi zaidi inaitwa www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka, lilivyolima mbuga na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Mtakaa kudanganywa eti tupe mvua za masika. Mvua za masika hazitatoka zije tena. Ndio mnaona wawangaji wanaongezeka, wazinzi wanaongezeka, michepuko kama labda hivyo, kama hayo ndio mvua za masika basi. Lakini mvua za masika za kuishi maisha ya ushindi wa dhambi, kuchukia ubinafsi, Haziji mpaka umezaliwa mara ya pili. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Tenda kazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti iko inapita hapo kwenye skrini na mitandao ya kifedha iko inapita hapo kwenye skrini. Karibu tena kesho kwa ajili ya somo namba 71 ambapo tutaanza kujifunza kanisa la kweli ni lipi.
Amina.
Kanisa la kweli ni Watu wanadhani haya majengo, haya ma university.
Ni lipi?
Kanisa la Agano Jipya ni lipi? Tutajifunza kwa takriban masomo 15.
Na watu wanatakiwa wajue sifa za kanisa la kweli ni zipi. Sije ukafikiri.
Sio kukurupuka ati mimi nimeanzisha kanisa la kweli, kumbe wewe umeenda kutengeneza Vatican nyingine au Roma nyingine.
Naam.
Karibu tena kesho, naomba tupige magoti kwa ajili ya maombi. Tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe madeni yetu kama nasi tunavyosamehe wadeni wetu, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno.
Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.